Michuano ya Cambiasso Tournament Under 20 na timu zote mbili zikiwa zinatoka vyumbani, ambao kwa pembeni hivi una nakshi nakshi fulani hivi, bila kusahau uamuzi wa mchezo wa leo na Simba Sports. Ni kuarifu tu kwamba huu ni mchezo wa kundi A ambapo lina jumla ya timu tatu, lakini Simba Sports Club wana alama moja pamoja na Cambiasso waliopoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Montpellier ya kule Ufaransa. Mwamuzi wa kati katika mchezo wa leo ni Ibrahim Kaimba, Maneno Abdul pamoja na Omari Rashid katika idara ya kiungo. Ibrahim Kaimba mwamuzi wa kati, Shabani Msangi mwamuzi msaidizi. Unawakutanisha Cambiasso dhidi ya Simba Sports Club. Kikosi cha Cambiasso kama ambavyo kinaonekana wakiwa wanacheza katika eneo la kushambulia, mtindo ambao wanautumia ni 4-4-2. Watazamaji ambao wamejitokeza, rais wa shirikisho la kabumbu Zanzibar pia anaonekana akiwa ametilia ile kapelo yake. Mwamuzi wa kati Ibrahim Kaimba anapuliza firimbi kuashiria safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jaribu kuondoka tena, anaenda kama anakataa hivi, pasi moja matata imekataliwa, unachanjwa mpira katikati ya mduara, unaongezwa mwendo na fundi wa kabumbu Charles. Nafasi tena hiyo kwa Simba, najaribu kuja sasa, weka ndani Joseph! Ni kama hadithi za pauko pakawa, ama tamthilia au mchezo wa kuigiza, ni kufumba na kufumbua hivi. Michael Joseph anaandika bao la kutangulia kwa Simba Sports. Imewachukua dakika takriban 5 tu. Simba mnyama mkali anaunguruma hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Pigo bao moja matata kweli kweli, beautiful goal linafungwa hapa. Angalia alivyomchungulia mlinda mlango, akaweka kule mbali kweli kweli, ambapo pengine angetanua kwapa na kutanua, akashindwa kufika. Simba wanatangulia, Simba wanaandika bao la kwanza. Imejazwa ndani kule, nafasi bado unakosa muunganishaji ule mpira, lakini hata hivyo mlinda mlango amekwenda kuguswa katika eneo lake la hatari na mwamuzi amepuliza kipenga akiugulia maumivu yale JJ Jonathan Januari, na madaktari wameingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kutoa tiba. Tazama hii, ulikuwa ni mpira wa kutap tu, mlinda mlango alikwenda kunusuru mauzauza yale ambayo alikuwa anazengea zengea kwenye lango lake, akakutana na upaja ule wa Charles Masenga. Naam, ndio alikutana na daluga ile ya Charles Masenga. Kwanza ni Mecky Maxime na pili ni kwa Musa Hassan Mgosi. Tazama bao namna ambavyo limefungwa kwa ustadi wa hali ya juu. Alivutwa mtu hapa akavutika, ikaenda ikapigwa mbali kweli kweli, far post, akashindwa kufika mlinda mlango, akabakia anachanua miguu tu ile. Wanajipanga tena vijana wa Cambiasso, natupa mpira mrefu ndani, imewekwa tamu sana. Shamte Hija Shamte, nahodha alipewa ile atandike nje ya 18. Hawa ni machizi soka, unaweza kusema hivyo, muda wote wamekiamsha hivi. Wanasakata na kuyarudi mayenu yale. Masenga ametuliza mbunge, akauliza nani anataka, nani kaupenda apewe. Madhambi yamefanyika yale, imewekwa ndani kule sasa, nafasi nyingine namna gani, bado kwenda kukamata uzuri sana mlinda mlango ule mpira, lakini tayari ameguswa na anaambiwa jiangalie wewe. Fundi kweli kweli Shamte, si kila mchezaji anaweza kupiga hizi mipira mirefu ile P-point pass. Ile kuondoka tena, imeachwa ndani. Shamte, ni uthibitisho kwamba ulikuwa unajaribu, usichoke kujaribu. Mlinzi Kisiki huyu anapiga kofi mpira ule, imeachiwa mara moja tena leo. Hey. Madhambi amefanywa ile na mlinzi wa kushoto Rahim Shomari, akiyafanya madhambi kwa Ahmed Frederick, na inakuwa ni kadi hii akipewa Ahmed, akipewa Rahim Shomari, mlinzi wa kushoto na nahodha kwa upande wa Simba. Kocha huyo wa Cambiasso poteza umiliki wa kabumbu Amechanjwa na Ambrose Maipopo. Imewekwa ndani kule, ametokea mlinda mlango na kwenda wapi kipa? Amefanikiwa kuzima jaribio lile. Na si kisiki tu cha kawaida, hata kisikiwe kisiki cha kadi nyingine ya njano. Shaban Kingazi huyo, naye ni mlinzi wa kati kwa upande wa Cambiasso. Tazama, alikwenda akasukuma na hairuhusiwi kwenye sheria 17 za mchezo. Leo kadi zinatoka kama njugu hivi. Pambana tena, Saif Suleiman anatenga mpira utamu, yamewekwa Majalo ndani, bila shaka mpira bado ndani kule, nafasi namna gani bado tena, anakaa uzuri sana Shaban Kingazi. Mpira kama ulikuwa unatoka hivi. Mabadiliko yamefanyika, Saif. Shamte huyo baba mwenye nyumba alikuwa anafanya kazi yake ipasavyo, akatisha kama anapiga hivi. Said Nashid, huyu ndo Charles Masenga ambaye amekwenda nje. Charles we tulivu kweli kweli, Charles ana uchama uchama hivi Charles Masenga. Angalia utulivu wake huo. Mmoja 45, mwingine 49. Firimbi ya mwamuzi wakati Ibrahim Kaimba inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Unaweza ukajipiga kifuani mara mbili kwa kusema burudani iendelee.
Second half started.
Karibu sana Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Kambi ya
Naushad piga pasi hivi kama anatembea. Ali Salum, Ali weka ndani ule mpira na kamata uzuri sana mlinda mlango. Katika ulimwengu wa burudani Tanzania, Musa Hassan Mgosi anapinga maamuzi ambayo anapewa. Amepinga maamuzi yale. Mwamuzi amekwenda kumuonya kwa kadi na Ushadi unamtoka mpira ule mguuni. Anapambana, anaweka tena pembeni, imejazwa Majalo ndani kwa nafasi hiyo. Namna gani ule mpira? Mawe. Napendeza. Mtoto wa Msukuma Ndinga ama Msukuma Kabumbu wa zamani wa klabu ya Simba na Mtibwa Sugar. Rahim Shomari mwaga kona ndani, namna gani bado ule mpira hujaondoka sawa sawa. Kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari Shaban King. Ala. Ni kama biriji hivi imefika bwana. Ali! Ishaweka ngoma kwenye neti ile. Ali Salim. Lakini alijenga kibanda kwa tafsiri ya mwamuzi. Angalia alipokuwa amesimama. Hapa mpira ushapigwa. Kwa 34.
Jezi namba 43 Godfrey Samuel is going out, namba 41
Amefunika pale kwamba ni mpira wa faida utakwenda kuchezwa kwa faida ya vijana wa Cambiasso.
kuvaa jezi namba 54 Patrick
Wanamzonga zonga hivi wachezaji wa Simba.
Simba inafanya mabadiliko, ametoka jezi namba 56 Godfrey George, ameingia kuvaa jezi namba 40, ametoka jezi 41
Angalia mpira ambao ulipigwa na fundi Yasin Saleh kwenye purukushani zile za kutaka kuucheza ule mpira.
Maipopo, ameingia jezi namba 24 Sadi Mwanza.
Mbona kama wao ndio waliogusa na mkono ama alisukumwa kwa tafsiri ya mwamuzi.
Second half, Simba under 21. Mashabiki mliopanda kwenye fensi,
Kamati ya wachezaji watatu, Ali Salim kwenye neti, mpira umekaa ule. Ilikuwa ni jambo tu la wakati kuona Ali Salim kuandikisha bao la kusawazisha. Amepambana kweli kweli, na nilikwambia alikuwa akijaribu mara kadhaa hivi na hatimaye amefanikiwa akifunga bao la kusawazisha kwa Cambiasso.
mashabiki mnaingia ndani ya uwanja, tunaomba mshuke, muondoke hapo.
Simba 1 Cambiasso 1. Kukosea ni uthibitisho. Fundi kweli kweli. Hapa ndipo kadhia ilipotokea, maana alisukumwa, aliachia fataki moja matata kweli kweli, bonge ya bakora.
Moja, mbili, tatu ndani. Haya, namna gani? Mejiachia mwenyewe, wachangamka wewe. Bado fanikiwa kuziba ule mpira kona, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati Oscar Ali. Wakati huo kuna nyota mwingine yuko nje ya uwanja kule, imeingizwa ndani kule, kamata uzuri sana.
Cambiasso under 20 has done substitution.
Sasa ndo kukamata barabara kabisa.
Out the player jersey number 6, Yasini Saleh, and in the player jersey number 22, Omari Yahaya.
Bruno Natal alisafiri angani, angalia kadhia iliyomkuta hiyo.
Cambiasso under 20 amefanya mabadiliko, ametoka jezi namba 6 Yasini Saleh, ameingia jezi 22 Omari Yahaya.
Kwa ndani kule akakamata, wakati anakwenda kufanya jitihada za kuokoa kwa upande wa Cambiasso. Ali kwenda nje ya mpira. Omari Yahya yuko ndani. Nani anataka mpira? Umesogezwa ndani huko sasa. Uchukua uzuri sana, eka ndani kule, anakamata uzuri sana mlinda mlango. Wanakuja tena Saad Nashad, nafasi Ali Salum. Ali namna gani Ali ameutumia mguu wa kulia na kushindwa kufanya mambo ambayo aliyafanya katika nyakati zilizopita.
So final whistle, full time, Simba under 21, while Cambiasso under 21.
Firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 90 za mchezo zimekamilika.
Filimbi ya mwisho, imemalizika.
Simba wanavuna alama nyingine moja. Mecky Maxime, takwimu za dakika zote 90, umiliki wa mpira asilimia 44 dhidi ya 56, kadi nyekundu hakuna kwa timu zote mbili.
Mpira Simba under 20 versus KCCA under 20. And next